Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkal alayhi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi wakila. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama, majtama qaumun fi baitin min buyuti llahi yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu bainahum illa hafatihumul malaika wa ghashiyatuhumur rahma wa nazalat alayhimus sakina wa dhakarahumullahu fi man indah. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, majtama qaumun fi baitin min buyuti llah, hawajikusanyi watu, hawakukusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa watu hao yatiluna kitab Allahi, wanasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, wayatadarasunahu bainahum, wanakumbushana au kufundishana yaliyomo ndani ya hicho kitabu cha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, illa hafatuhumul malaika, ila watu hao hufunikwa na malaika, wa ghashiyatuhumur rahma, na hufunikwa na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa nazalat alayhimus sakina, na hutelemka juu yao nuru ya sakina, nuru ya utulivu, wa zakarahumullahu fi man inda, na hatimaye Mwenyezi Mungu huwatangaza na kuwataja huko katika malaika, mbele ya malaikatul muqarrabin. Kwa mujibu wa maneno haya matukufu ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, tunapaswa Waislamu kuwa na mikusanyiko ya kheri, na hasa mikusanyiko ya kusoma Qur'ani, lakini kubwa zaidi kukumbushana ujumbe wa Mwenyezi Mungu uliomo ndani ya Qur'ani, ili umma uweze kuishi kama anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika kulitekeleza hilo, kituo chenu cha Markazi fi Sabilillahi Tablighi wilaya ya Urambo katika mkoa huu wa Tabora, chini ya uongozi wa wangu mimi Al-Haqiri Amiri Ramadhani Fimbo na Halishura na wenzetu, lakini pia kwa kushirikiana na viongozi wetu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania wilaya ya Urambo, tumepanga kufanya itikafu kubwa ya kimkoa itakayofanyika tarehe 29 mwezi, tarehe 29, 29, 30, 31 mwezi wa 7. Na tumekusudia kwa kuwa watakusanyika Waislamu kutoka wilaya zote za mkoa wa Tabora, mjini na vijijini, tumeona kwamba ni vizuri zaidi tuwaombe wahadhiri wakubwa wakubwa kutoka markazi kuu kama Amiri Alimasi, Amiri Lulu, Amiri Asadullah, lakini vile vile wahadhiri kutoka Zanzibar kama Sheikh Osman Maalim, lakini pia ndugu yetu pale Shinyanga Sheikh Msafiri Kitumbo na wengineo ambao tutawaalika waje wazungumze na Waislamu kwa muda wa siku hizo tatu, ili umma wa Kiislamu uweze kunufaika na elimu yao. Sasa kwa muda huu ni muda wa maandalizi. Manake Waislamu watakaokusanyika watakula hapo, watalala hapo. Panahitajika chakula. Tunahitaji wastani wa kilo 1000 za mchele, ng'ombe watatu, mbuzi watatu, maturubali ya kufunika uwanja, vipaza sauti na mahitaji mengine yote ya lazima, maeneo ambayo viongozi watapumzika Na usafiri wao wa hapa na pale katika hizo siku tatu watakazokuwepo hapo, na mahitaji mengine kama matibabu ya dharura. Kwa hiyo tunaomba kila atakayesikia taarifa hii kwanza atie nia ya kuhudhuria itikafu hiyo tarehe hiyo 29, 30, 31 mwezi wa 7, lakini pia aalike, aanze kutusaidia kualika Waislamu wenzake wa kiume na wa kike, lakini pia aweze kututumia mchango kwa ajili ya hayo maandalizi ili kufanikisha hayo tuliyoyakusudia. Na yeyote ambaye ana mchango wake, ikiwa ni mchele, ikiwa ni ng'ombe, ikiwa ni pesa, basi anaweza akafikisha kwenye ofisi ya Markazi Urambo au akatuma kwa akaunti namba 51 31 00 10 900 NMB, au akatuma kwa M-Pesa 0755 0755 74 77 70 au 0784 81 90 72. Mchango wake utafika na Allah atamlipa katika kheri hiyo. Kwa hiyo nasisitiza kuwaomba ndugu Waislamu, viongozi waliosikia taarifa hii watufikishie ujumbe huu katika misikiti yao ya Ijumaa na waalike Waislamu kwa wingi, lakini michango ipatikane ili tuweze kutosheleza hayo mahitaji yatakayotuwezesha kuwapata hao wahadhiri tuliowakusudia kufika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.